Si mnakaaga hapa hivi. Mr. Speaker, kwanza nataka kutambua uwepo ya our senior SP Kimondio. Nataka kutambua uwepo ya our president ambao now is the speaker.
Order, Pastor, order, Pastor. You cannot tambua the speaker first, then you go to the president. There's protocol, Pastor. Can you correct that immediately or you sit down?
Mr. Speaker, I am not wrong so because today you are the speaker. So I start with the SP because today wewe umekalia kiti yake. Then inakuja kwako wewe speaker na also MCA mtarajiwa wa Changamwe Ward.
Order, Pastor.
So nakutambua as the speaker of the day,
Order, Pastor. The speaker of the day is the head of the parliament.
the speaker of the day and the president of the Wananchi Parliament.
Continue, sir. Proceed.
Now, Mr. Speaker, kuna swali, kuna kijana mwepesi hapa anaitwa Somebody Oduor ameuliza swali ya kwamba waga tunapewa watu. Problem is not leaders, problem ni mimi na wewe. Raila can say, Kalonzo ataweza sema Kimondio tosha, lakini wakati wa kuvote sijawahi ona Raila katika polling station na wewe. Sasa ni sisi ndio waga tunaenda tunachagua bad leaders. Huwezi ukalaumu. Even in the parliament kuna kitu ambayo inaitwa lobbying. Lobbying tunakuja tunakubaliana, water manager, the president atanishawishi, tafadhali piga kura, lakini inapofika kwa voting I must make my own decision. Then mnaposema ya kwamba viongozi waga wanatuchagulia, waga kuna the right leaders also ambao wanasimama with independence. Kwa nini waga wapigiwi?
Apostles, kwa sekundi moja.
Mheshimiwa Spika, to inform the members kwamba katika Kenya hii 99% yoyote ameshikwa mkono na Raila Amolo Odinga hivi anakuwa anachaguliwa. Mimi mwenyewe naomba nishikwe mkono na yeye nipate.
Mr. Speaker, that is why tuko na bad leadership.
Order, Mihela.
Ndio maana leo ni siku ya Valentine wapendanao, somebody anavaa pink, sijui maroon, na anajisikia ya kwamba amevaa red. It's not red, not just maroon.
Pastor, tuende kwa mada.
So,
Diminish the image of our speaker. Order, Speaker.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, I didn't mention anybody.
Order, order, Pastor. Speaker, sit down. Kwanza najua wewe una marafiki kama saba, sijui leo umevalia yupi. Proceed, bwana Pastor.
So Mr. Speaker, ili tuondoe hii mambo ya kushikwa mkono, ni sisi wananchi wa Kenya tubadilike. Whether Kalonzo atakuja aseme Kimondio tosha, na nyinyi kama wananchi mumeona Kimondio hajatosha, pigeni yule ambayo mmejua ametosha, kwa sababu waga wanasimama na independent. Number two, katika voting room hakuna siku whether it's Ruto or Kalonzo ama Raila wanakuaga hapo. So sisi watu wa Kenya ndio tuna make wrong decision, at the end of the day tunaanza kulaumu uongozi. Number two, Mr. Speaker, ambayo inafanyaga such things zitokee, hatupigiagi watu kura kwa ajili ya manifesto, tunapigia watu kura kwa ajili ya kabila and the political whatever. So kama tunaweza toka katika vyama na tuondoke katika ukabila, Mr. Speaker, tutapata the right leaders. Right leaders wako hapa. Kimondio amejaribu with all kukurukakara na anaweza, lakini kwa sababu hana hela, wewe mwingine ataenda chama. Hata mi juzi nilistuka, Stephen Kalonzo Musyoka anauliza wewe ni nani? Wewe ni nani? Kalonzo Kimondio anasema mimi ni mtetezi wa dini na kabila. Who are you? Who are you? Na watu wa Wiper wako hapo, wengine wanang'ang'ania. Mr. Speaker, viongozi kama hao wanastahili waende nyumbani. Tuchague watu kama Kimondio na tuchague viongozi wazuri, Mr. Speaker. So kwa nini tunachagua viongozi mbaya? Tunachagua viongozi mbaya. Ukipata mtu mwingine, kuna Wiper wako na timu mbili, Kawelu na mwingine anaitwa Polycarp. Polycarp ana watu wake, Kawelu ana watu wake.
Pastor, order.
Anatoa mfano Mr.
Order, Pastor, order.
Speaker. Mr.
Order, Pastor. You are not allowed to mention the name of a member who is in the house.
Kawelu is in the house, Mr. Speaker.
Proceed, proceed.
Mr. Speaker, tuna debate kwa nini tunapata bad leadership.
Proceed, please.
Leo hii kama Kimondio example angejuana na Kawelu, Kawelu angempeleka kwa Kalonzo direct. Na kwa sababu wajuani, Kawelu pia hawezi mpatia Kimondio nafasi. So wale ma political brokers lazima tuwakemee na tuondoe barabarani. Hata mimi katika hii bunge, Mr. Speaker, nimepata watu wanachukuaga video yangu wanapelekea Kalonzo, wanaenda kusema huyu ni kijana wangu. My friend, mimi nina pesa kuliko wale political brokers. Usitumie picha yangu kwa Kalonzo ama mwanasiasa yoyote. I support Kalonzo because I love Kalonzo. Utapata Kimondia na debate hapa, somebody yuko na simu ya 2,000, sijui 10,000, anachukua hivi, anachukua video, inatumiwa Kalonzo, inatumiwa viongozi. So wale political brokers, Mr. Speaker, ndio wanatucost. Hakuna mwenye anashika watu mkono. Then mambo na ukabila na vyama. But nashukuru this time round, sisi kama wana Kenya macho yetu imeanza kufunguka. Coming 2027 hatutasikiza political broker, hatutaenda kwa vyama, tutaangalia mtu na manifesto yake na matendo yake na uwezo wake, Mr. Speaker. Hiyo ndio chenye tunataka. Mr. Speaker, mwingine anauliza ati Raila akishinda tutapata nini? Ni question gani hiyo wewe unauliza mzee? Ama wewe kijana? Raila mwenyewe kuwa katika hii Kenya, the freedom tulio nayo ambayo leo tunaweza ita Ruto, whatever name tunaweza ita, hata Kalonzo tunaweza taja jina yake ovyo ovyo, ililetwa na Raila Amolo Odinga.
Pastor.
Mr. Speaker, so just give me time.
One minute. One minute.
Mr. Speaker, faida ambayo tutapata kwa Raila Amolo Odinga, number one, sisi kama Kenya, Raila atakuwa ameinua jina yetu ya kwamba Kenya kuna wasomi na kuna leaders that can be trusted. That's number one, kisiasa. Number two, Mr. Speaker, Raila akipata ile kiti katika zile kamati yote, Raila atachukua Kenya first priority kuleta pesa hapa Kenya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Raila amejulikana kwa kupigia na wananchi. Hizo vita unasikia Kongo wapi wapi. Raila as a chairman of AU ataleta the Africa pamoja, tuondoe mambo ya vita na mambo ya chuki, na katika economy ya Africa itakuwa strong under the leadership of Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sasa summarize, coming 2027 tuchague viongozi wanayofaa, tuachane na wale mabroka. Mi nawafungua kabisa, na saa hii yoyote atachukua video yangu kasoro na hawa, utajua hujui.